Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima kila kuitwapo leo. Na alhamdulillah, leo ni siku tukufu, siku ya Ijumaa, ni siku ambayo ni adhimu kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo tujitahidi na maandalizi mema ya kwenda kuswali siku hii ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, leo nilikuwa na kitu kimoja ambacho nilitaka kuzungumza kwa ndugu zangu waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa waliokuwa Waislamu ni jambo ambalo watapata kulijua, na kwa wale wasiokuwa Waislamu kuna kitu watapata kujifunza. Ndugu zetu wa upande wa pili, maana yake nikizungumzia Wakristo, wana kitu kimoja ambacho huwa wanasema kwamba huwa wana, yani unaweza kukutana na Mkristo akakwambia mimi nimeokoka bwana, sifanyi kitu fulani na fulani kwa sababu mimi nimeokoka. Umeona, huwa wana kauli hiyo kwamba wanasema wao, baadhi yao wengi wanakwambia mimi nimeokoka, kwa hiyo sifanyi hichi hichi na hichi na hichi, yani afanye dhambi ya aina yoyote kwamba yeye ameokoka. Kwa hiyo kulingana na tafsiri yao hiyo ambayo huwa wanasema, mimi nataka nizungumzie jambo moja. Unajua hapa duniani hakuna binadamu anayeokoka hapa duniani. Yaani kwa zama hizi tulizokuwa nazo, hakuna binadamu aina yoyote ambaye ana uwezo wa kuokoka akiwa hapa duniani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu zifuatazo. Maana ya kuokoka, maana yake ni wewe Mwenyezi Mungu, yani ameshakubashiria pepo. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Yani kwamba Mwenyezi Mungu wewe kashakubashiria pepo. Sasa wewe mtu unasema umeokoka na upo hapa duniani, unatamani, unasema uongo na dhambi nyingine nyingine, kwa sababu kwa sisi hapa viumbe, kwa sisi hapa binadamu hakuna mtu asiyekuwa na dhambi. Yani hakuna huyo mtu. Kila mmoja na dhambi zake ambazo anazijua yeye mwenyewe ambazo huwa anazifanya. Na duniani mtu huwezi kuokoka. Yaani huwezi ukasema upo hapa duniani alafu umeokoka. Umeokoka vipi na kati upo duniani? Leo sauti yangu ya chini kidogo kwa sababu naumwa, lakini natumai inshallah nitaeleweka kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo duniani hakuna binadamu anayeokoka, yaani hakuna hilo. Wao wanakuambia kuokoka ni kukiri kumpokea Yesu si kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndugu zangu, kuna vitu vingi huwa mnakosea. Yaani mimi huwa nasema naona kama vile huyu mtoto huyu punguani, lakini vitu ninavyoviongea kwa mtu mwenye akili zake timamu akakaa chini na kunisikiliza ataelewa ni kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Kwa hiyo huwezi ukasema umeokoka na ingali upo duniani. Yaani maana ya kuokoka, narudia tena, maana ukisoma hata katika Qur'ani 2:21 utaona Mwenyezi Mungu anaposema kwamba yani atakuja tutakuja kuokoka baadaye. Yaani tukifanya matendo mema ndio atakao kuja kutuokoa baadaye. Yaani kuokoka hiyo ni past tense. Umeona, huko baadaye, sio sasa hivi. Hata katika Biblia ukisoma ile Marko 13:13 utaona. Sasa ninachojaribu kutaka kuambieni kwamba acheni kuzungumza vitu ambavyo hamjui maana yake au hamjui nini kitu gani mnachokifanya. Ni sawasawa na Wakristo wengine, mtu eti anakuambia kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Okay, ni sawa, Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi zenu, na maana nyie dhambi hamna. Mimi mada hii ya Yesu hii kufa msalabani, yani nitakuja kuiongelea hapo baadaye, sitaki kuizungumzia sana. Kwa kitu kikubwa ambacho nimekuja leo ni kwamba kuambia ninyi Wakristo mnayokuwa na imani ya kusema kwamba mimi nimeokoka, nimempokea Yesu kwa Bwana na no, acheni hicho kitu. Hata katika hiyo Biblia ukisoma kwamba siku za kuokoka ni siku za mwisho, Biblia inavyosema ni siku za mwisho, sio sasa hivi, ni siku za mwisho. Kwa hizi kauli ambazo mnakuwa mnasema tumeokoka na nini, ni vitu ambavyo haviko sahihi.
Kabisa. Maana ya kuokoka nini? Ni Mungu kakuokoa na yaani maana yake nini? Kwamba ile siku ya mwisho ya kiyama imefika, umeonekana hauna madhambi, umeenda peponi. Yes, hapo umeokoka. Kwa sababu nyinyi mnachokisema ni sawasawa na mtoto yuko, tuseme yuko form 3, ndio yuko kidato cha 3, alafu akakwambia mimi bwana, mimi form 4 tayari nishafaulu. Yuko kidato cha 3, anakwambia mimi bwana, mimi form 4, mimi form 4 nishafaulu. Sio umefahamu hicho kitu? Kwa hiyo msio mnazungumza mambo ambayo hamyajui. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumza kwa ndugu zangu, ndugu yangu yeyote yule unayenitazama, aidha uwe Muislamu sio Muislamu, uwe una dini usiwe nayo, kuna kitu kimoja sisi binadamu huwa kuna makosa fulani huwa tunafanya tukiona kwamba tupo sahihi, lakini ni makosa makubwa sana ambayo tunayoyafanya. Makosa hayo ni kama ifuatavyo. Unakuta maybe wewe nyumbani kwako unakaa na mtoto ambaye maybe ni yatima au hana baba lakini mama anaye, umefahamu eh? Yaani unakaa na mtu ambaye hana sehemu yoyote au kokote anapopategemea, alafu mwisho wa siku unatumia ule udhaifu wake kwamba kwa sababu yeye hana wazazi au hana mtu wa kumsaidia, unatumia ule udhaifu wake kumkandamiza ule mtoto. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa makusudio yake maalum. Yaani kama ni kumuondoshea wazazi au kumpa tabu kwa kusudio lake maalum. Kwa hiyo usitumie advantage ya kwamba yule mtu hana mtu yoyote wa kumsaidia, sasa wewe ukatumia ile advantage kumnyanyasa. Ni jambo ambalo ni baya sana, ni baya mno, yani ni baya mno. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo, msaidie, na sio unamsaidia then unaenda kutangaza, mimi bwana, mimi namsaidia fulani, namsaidia yule bwana, yani namsaidia mimi ndo kila kitu kwake, namsaidia kula, kuvaa, kufanyaje, mimi ndo kila kitu kwake. Hiyo ni dhambi kubwa mno. Yaani ni dhambi kubwa mno. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake ya kusema kwamba unapokuwa unatoa sadaka, toa sadaka kwa mkono wa kulia, hata wa kushoto usijue. Alikuwa na maana sana. Lakini leo hii utakuta mtu ni swala tano, anaswali vizuri, lakini kile kitendo cha kumsaidia mtu tu mara moja, basi anakuwa ni matangazo. Hiyo ni dhambi kubwa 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 mno. Yaani ni dhambi kubwa mno. Sijui niseme vipi, lakini ndugu zangu, kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo wa aina yoyote ule, msaidie mtu pasipo kumtangazia. Na umsaidie mtu yale ya kwamba ukijua huyu mtu kwamba anapitia changamoto, anapitia shida. Wewe kama maybe inaweza kuwa ni baba au ni mama, na wewe mwenyewe una watoto, haujui utakufa lini au utaondoka lini hapa duniani, au hujui watoto wako watakuja kuishi vipi hapo baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa tunafanya hivi vitu, tuwe makini sana, tukijua kwamba tutakuja kuwa na watoto, au kama una watoto wao watakuja kuishi vipi. Maisha anayapanga Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Sasa ujue kwamba ipo siku ya mwisho ambayo itafika, kila kitu kitaisha hapa duniani. Mali tulizokuwa nazo, afya tulizokuwa nazo, kila kitu kitaondoka hapa duniani na tutarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napenda kusema kitu kimoja, narudia tena hii kauli kwamba usimnyanyase mtu kutokana na uwezo uliokuwa nao, au kwa sababu yeye hana uwezo wa aina yoyote ile, basi ukatumia advantage hiyo kumnyanyasa huyo mtu. Ni dhambi kubwa sana. Yaani unaweza ukawa unafanya makosa makubwa bila wewe kujua. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kufanya ibada, tujitahidini sana kufanya matendo mema katika jamii tunazoishi na katika familia mbalimbali zinazotuzunguka. Usiwe na ugomvi na mtu, usigombane na mtu aina yoyote, kwa sababu Hii dunia si tunapita tu, hakuna mtu atakayekaa milele hapa. Kwa hiyo usiwe na ugomvi wa aina yoyote na mtu wa aina yoyote. Ishi na kila mtu peace. Tuishi kwa upendo kama binadamu, kwa sababu hujui ni lini ambapo wewe utaondoka duniani na hujui ni nani au hujui ni nani baadaye atakuja kukusaidia. Kwa hiyo tujitahidini sana kuishi na watu vizuri pasipo kujali kitu chochote kile. Kama una ugomvi na mtu, embu malizaneni ugomvi, ishini kwa amani, ishini kwa upendo. Ndivyo vitabu vyetu vitukufu vinavyotuelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam na nyote mnaonifuatilia, na waombeeni dua Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia mwisho mwema, awajalie afya njema, awaondoshe maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awajalie wale wote riziki zao zilizofungwa, Mwenyezi Mungu akawafungulie riziki zao. Mwenyezi Mungu akawajalie wale wagonjwa wote waliokuwa hospitalini na manyumbani, basi Mwenyezi Mungu wote akawajalie afya iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu awafungulie riziki za watu wote, riziki zao ambao zimefungwa, Mwenyezi Mungu apate kuzifungua na wakapate kuendeleza maisha yao vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, atujalie tu miongoni mwa waja wema, atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi, atujalie maisha mazuri ya hapa duniani na kesho ahera. Ndugu zangu Waislamu, naomba tuzidi kusapotiana. Leo nilikuwa naongea kwa lugha ya upole kwa sababu kidogo nina homa na mafua na nini, lakini nitapona inshallah kwa uwezo wa Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.